Na Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu imeweka mpango wa msaada wa kisheria utakaosaidia watu wasio na uwezo wa kupata haki zao za kimsingi katika mahakama hiyo kwa kuwa na wanasheria waliobobea katika masuala mbalimbali. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ana taarifa zaidi.
Mafunzo ya namna ya kuwasaidia watu wasiokuwa na uwezo wa kulipia huduma za kisheria katika Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu, ambapo hadi sasa jumla ya mawakili zaidi ya 60 tayari wameshajiandikisha kwa ajili ya kutoa msaada huo wa kisheria. Akiongea wakati wa kufunga mafunzo hayo, Grace Kakai ambaye ni mkuu wa kitengo cha sheria Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu amesema hii ni mara ya kwanza kwa mahakama hiyo kuendesha mafunzo hayo, ambapo wanatarajia kesi zitafuata utaratibu wao.
Baadaye tunatarajia kuwa tutakuwa na kesi ambazo zimefuata utaratibu wetu ili kesi hizo ziendeshwe kwa usawa na kwa haraka ili watu wapate matatizo yao kutatuliwa na mahakama. Lakini sisi tumejitayarisha kwa kuwapa hawa mawakili huo ujuzi na kuwafunza utaratibu wetu.
Baadhi ya wanasheria waliohitimu mafunzo hayo, Jenimeli Ruhundwe na Benedict Maige, wamesema kuwepo kwa mahakama hiyo nchini kutatoa mchango mkubwa kwa jamii.
Faida nyingine zinaweza kupatikana ni kwamba mahakama hii ipo, lakini watu wengi hawajui uwepo wake. Kwa hiyo kitendo cha wanasheria kupata taarifa hizi basi inaongeza uwezo kuwafahamisha watu wengi zaidi pale wanapokuwa wameshindwa kupata haki zao kwenye mahakama za ndani ya nchi zao, kwamba kuna mahakama nyingine ya Afrika ya haki za binadamu ambapo wanaweza wakaja na wakapata haki.
Hivyo basi mahakama hii ina umuhimu sana katika mambo ya kiuchumi, katika mambo ya kisiasa, katika mambo ya kijamii kwa ujumla, na hata tu maisha ya watu kuweza kuwa bora. Haki za binadamu ni za muhimu.
Kufikia Julai 2017 mahakama hiyo imepokea mashauri 147. Kati ya hayo mashauri 134 yametoka kwa watu binafsi, 10 yalitoka kwa mashirika yasiyo ya kiserikali na matatu yalitoka kamisheni ya Banjul. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.